Leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni siku ambayo taifa la Tanzania linapiga kura kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wake ambao wataunda serikali hizo. Sasa mimi tayari niko katika jimbo langu la Mchinga, niko katika kijiji cha Ruvu ambacho ni miongoni kati ya vijiji 47 vinavyopatikana katika jimbo letu la Mchinga. Nimeshapiga kura, wananchi wameshapiga kura. Ninachopenda kuwaambia wananchi na Watanzania kwa ujumla, wote tujitokeze kupiga kura kwa ajili ya kutimiza demokrasia yetu ambayo ni haki yetu ya msingi kuchagua ama kuchaguliwa.
Hatua ya kwanza baada ya mpiga kura kufika eneo la kwenye kituo cha kupiga kura, basi ni lazima aende sehemu ambayo imebandikwa majina, akague jina lake kama lipo. Baada ya hapo, baada ya kukuta jina lake, basi yule msimamizi msaidizi wa kituo ataweka tiki kwenye jina lake. Baada ya hapo, ataenda kuchukua, atapewa zile kura kwa ajili ya kupiga kura. Atapiga kura mwenyekiti wa kijiji, itafuata mwenyekiti wa kitongoji, itafuata kundi maalum. Baada ya hapo wanawake, atakuwa amemaliza.
Nimepiga kura leo kwa mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa vitongoji. Kwa hiyo kura yetu tumepiga vizuri, tumechagua mwenyekiti ambaye tunampenda na tunamtaka kutuletea maendeleo katika kijiji chetu.
Mimi ni mgombea wa mjumbe wa serikali na nimepokea vizuri na tutawatendea haki wanakijiji wetu vile walivyotaka. Kwa kituchagua tukishapita wote, basi tutawatendea haki ambayo wao wanaipenda. Tupo tayari kupokea matokeo yote yanayotaka kujitokeza.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mchinga. Nipo hapa kwa kuangalia huu uchaguzi unakwendaje, na hususani hasa kwa sababu ni chama ambacho kilikuwa na wapinzani, lakini wapinzani baada ya kuona maendeleo yaliyofanyika ndani ya kijiji hiki wameamua na wao kutuunga mkono kukipigia Chama cha Mapinduzi.